Brother from there, from a neighboring country, from his own willingness, he decided to build or construct churches and building a house for preachers, building houses for preachers.
Nchi jirani huko, kwa hiari yake akaamua kujenga makanisa na kujengea wahubiri na kununua manyumba ya wahubiri. Haleluya!
Hallelujah.
Kukaja mitihani mingi,
Then so many temptations came to him.
akawa na kampuni haijainuka,
And he had a company that was not growing well.
lakini watu wanaanguka na kuumia, wanaanguka, ajali nyingi iko, lakini hakuacha kwa hiari kutumikia Mungu.
But then people were falling down and getting injuries. So many accidents. But then he never stopped giving willingly.
Mara huo mwingine amevunjika, huo mwingine ameanguka,
Oh, at one time one has fallen down, another one has fallen down.
lakini nikatega masikio tu.
But then we were listening.
Lakini akaendelea kujenga makanisa na ameweka mkewe ndiye supervisor, maana aliangalia ndugu hawana uaminifu.
But then he continued constructing churches. And he has put his wife, he's the supervisor there. Because he began with brothers, but then they were not faithful.
Haleluya!
Hallelujah.
Akaweka mkewe ndiye manager wa mijengo hiyo.
So he put his wife to be the manager of all that company.
Haleluya!
Hallelujah.
Aliangalia wandugu kuwaweka supervisor si waaminifu,
He looked at brothers, making them supervisors. They were not faithful.
akaweka mkewe ndiye manager wa kusimamia mijengo hiyo,
So he had to put his wife to be the manager in charge of all the constructions.
aende huku aende huku jenga, na fundi amemweka anasimamia, atalipwaje?
Going this side, constructing, and she's in charge of everything.
Watu kukaja matisho makubwa,
So a lot of scares came to her.
wafanyakazi kuumia, huyu ameanguka, huyu akanambia pastor, hapana.
The workers were getting accidents and falling down. And then he told me, Pastor, no.
Mwisho akapoteza kijana, nikanyamaza nikamwangalia tena.
Eventually, he lost a boy. We were just quiet looking at him.
Baada ya yote bado anaendelea kujenga makanisa pamoja na mama wa kwake.
After all that, he continued constructing churches together with his wife.
Nikajua huyu ndugu ataona muujiza.
Then I knew this brother is going to see a miracle.
Haleluya!
Hallelujah.
Akasema baada ya yote mimi Mungu sitaacha Mungu wa baba missionary, maana alikonitoa ni mbali.
He said, after all that, I'm not going to forsake the God of our father missionary because he took me from very far.
Nataka kuanzisha kampuni lakini sina hela, na inataka hela nyingi, dola nyingi, mamilioni ya dola.
I want to begin a company, but then I have no money. And it needs so many dollars.
Haleluya!
Hallelujah.
Mara akanambia, niombee.
At one time he told me, you pray for me.
Nikamwambia tunakuombea,
I said, yeah, we are praying for you.
dunia na vyote vilivyomo ni mali ya Bwana,
Everything and feeling the world belongs to the Lord.
fedha na dhahabu ni mali ya Bwana.
Silver and gold belongs to the Lord.
Mara akanambia nimeitwa na jirani,
Another time he told me, a neighbor has called me.
ameniambia njoo hapa niende huko town.
He has told me, come here. That I go to town there.
Akanambia una haja gani wewe?
Then what do you need?
Umefika wapi na kampuni zako?
Or how far have you gone with your companies?
Akanambia mimi nataka kujenga go down kubwa,
That I want to build a very big go down,
eka 2 nizijenge go down, ninunue mitambo ya kusafisha madini humo ndani.
about 2 acres to build a go down, and then I buy machines of,
Haleluya!
hallelujah.
Akamwambia wataka nini?
Then he told me, what do you want?
Akamwambia oh, akampa mamilioni ya madola.
Then he told him, okay. Then he gave him millions of dollars.
Tena hakuna agreement.
There is no agreement for that.
Enda kafanye kazi yako, utaregeshea wakati utakapotaka.
Just go. Go and do your work. I'm going to return it. You're going to refund it the way time you want.
Utakapotaka utanirejeshea.
At any time you want, you're going to refund it.
Haleluya!
Hallelujah.
Haleluya!
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Hata hakuna kuandikishana hata sijui leo tarehe hii, tarehe hii, mimi fulani fulani, oh, I swear kumkopesha huyu.
There was no agreement at all about that. This date and this date. Oh, this is a plan. Oh, I swear, I loaned this boy. Oh, there was nothing like signing.
Hakuna sahihi. Go.
Go, go. Yeah?
Leo ana eka 2.
Today he has 2 acres.
Eka 2 zote ni go down mpaka huko.
2 acres constructed go downs.
Haleluya!
Hallelujah.
Mkubwa mwingine akaja,
Another senior person came to him.
ana madigrii
He has so many degrees
na mamasters mengi mengi mengi, makaratasi tu anazo.
and master's degrees, many, many of them. He has papers. He has so many papers.
Akaja kwa hiyo kampuni na ni mkuu kwa serikali mkubwa.
He came to that company and he's a senior and official from the government.
Akasema,
He said, what?
wewe ni kampuni yako eh?
Oh, is this your company? Yes.
Kampuni ni yako eh?
This company is yours? Yes.
Wewe una elimu kubwa sana.
Then you are so much educated.
Ulisoma mpaka wapi?
How far did you go in education?
Kusoma mpaka wapi?
Or studying up to where?
Mimi sina elimu.
I don't have any education.
Kivipi?
How?
Maana ule urithi amepewa na Mungu
Because the inheritance has come from God.
ni wa masters,
It's for people who own masters, but then masters from God.
lakini ni masters ya Mungu. Kutumika kwa hiari kwa Mungu wa baba missionary, kuwa na wokovu wa hiari.
Serving God with willingness. Having salvation from willing heart.
Akamwambia mimi hata sina elimu.
Then he told him, I have no education at all.
Hata hilo darasa la 7 tulilichangia mimi na dada na mke wangu.
Even in class 7, we have to contribute with my wife.
Kivipi?
How?
Kule kufika standard 7, darasa la 7 ni mchango wangu mimi na mke wangu.
Going to class 7, going to class 7, it is a contribution between me and my wife. How did you do the contribution to reach the class 7?
Mlichangaje ndio mkapata darasa la 7? Mimi nilipaka darasa la 3, ndio mwisho wa elimu yangu.
I ended at class 3. That is the end of my education.
Na mke wangu yeye akaachia kusoma darasa la 4.
And my wife, she stopped at class 4.
So 4 na 3 imefika 7.
So 4 and 3 make class 7.
Kwa hivyo ndio elimu yetu hiyo.
So that is the level of education we have. Yeah?
Akasema yule mkubwa, mimi naona nikuachie makaratasi yangu yote hayana maana.
Then that senior person said, I thought it's better to give you all papers because I have all the papers, but then they are useless.
Maana ninayo yana maana gani? Lakini si kwamba alimwachia, hayana jina lake.
But it's not that he gave me the papers. They don't have his names.
Ndio Mungu wetu tunayemtumikia wa baba missionary.
That's why the God that we serve, God missionary, you should follow him with willingness.
Mumfuate kwa hiari. Vijana.
Youth.
Haleluya.
Hallelujah.